Mabibi na mabwana, tayari bango la watoto wadogo wanaoitwa watoto wa Madalazi 2025 2026 limeingizwa sasa, na ni watoto kweli kweli, wamedamshwa, wamependeza na jezi yao ya kijani.
Timu zote mbili zimezama uwanjani sasa kuja kutamaa taratibu zile za kisoka kabla ya dakika 90 za maangamizi.
Timu zote mbili tayari zimekwisha ingizwa hapa. Tuzishuhudie dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika zingine 45 za kipindi cha pili.
Josh Bilombe dhidi ya Abetru Habei Magoli Pasa kutoka zoni ya 5 wakiwa blue na wakiwa orange. Ni namna gani kutawala mchezo leo?
Bila shaka si wageni sana hawa kwenye macho yenu, tuliwahi kuwaona kwenye watoto wadogo round 1 ambapo walikutana kwenye hatua ya final ambapo timu ya Abeye Nyuki wakachukua ubingwa kupitia mikwaju ya penalty.
Ni dakika 90 tu za maangamizi. Kama unavyoona timu zote zinapendeza, mioyo ya mashabiki inaendelea kukimbia, lakini majibu watayapata ndani ya dakika 90. Bango kubwa ni watoto wadogo Cup 2025 2026.
Ya bila shaka Bilombe wamewaona kwa mbali sana na jezi yao ya blue kama nilivyowaeleza, hawatu kitambo sana jezi yao waga wanaizingatia kweli kweli rangi.
Tayari timu zote zipo uwanjani sasa kwa ajili ya kufanya taratibu kabla ya 90 za maangamizi, wakiwa blue na orange.
Bila shaka vijana wa orange wameingia na kombe lao pale.
Magoli Pasa kutoka zoni ya 5, mabingwa watetezi wa watoto wadogo, au tunaweza kusema hawa ndio mabingwa wa muda wote.
Vijana wa Abeye
Vikosi vyote tayari
kombe anayo hapa
vimeukabili uwanja, blue na orange.
Jonathan.
Josh Bilombe, Abetru Habei, zoni ya 14 huku Sefe Stadium,
Ya nikianza kutaja vikosi vya timu zote mbili, naanza na Abeye Deza akiwa golini pale, Jonathan, Claude Alex, Disconnect,
na kuna taratibu zitafanyika kabla ya mchezo kuanza. Kunayo zawadi hapa kwa ajili ya timu zote mbili, box ya sabuni, lakini pia box za maji kwa timu zote mbili.
Giri, Cornelio, Gernasho, Lukamba Fariji, James, DJ pamoja na Arteta.
Hivyo kabla ya dakika 90 kuanza kuzihesabu, tunaomba zawadi zitolewe kwa ajili ya timu zote mbili. Makapteni wasogee mbele kuja kuchukua zawadi. Cheza, tunakuomba kwa mbele huku.
Bilombe amesimama Jospin, Sumaili, Shukrani, Kiza Arabi, Selemani, Paul Nasir Sadiki, Mlo, Kiala, Raymond Kabwe, Jean Kaula pamoja na Blacko.
Samani zawadi hizi tutazipata, lakini mpaka taratibu zile za kupeana mikono zikamilike kwanza, timu zote zichukue upande, ndipo zawadi zitatolewa kwa mfululizo wetu wa ligi ya Betru Habei Magoli Pasa kutoka zoni ya 5 na Joshua Bilombe majogoo wa kambi.
Kwenye benchi ya Bilombe amesimama Joshua Ndayisenga, Gabriel Mzaliwa, Heritier Zakaria Rika pamoja na Richard Ese Radius Jamba K pamoja na Silva.
Wanasema kwamba Bilombe amekuwa sikio la kufa. Ndipo tuone leo akisema kwamba muda wa mapumziko umemalizika, ni muda sasa wa kuonyesha ule ubabe.
Hilo ndilo benchi la timu ya Abeye. Bila shaka
Dakika 90 zitatuambia Joshua Bilombe kweli ni wa moto au Abetru Habei anaendeleza ule ubabe.
kanuni zinaanza, wanaanza kupeana mikono ya salamu pale.
Tayari kuanza kupeana mikono ni ishara ya kwamba mchezo huu ni wa familia, si mchezo wa uadui.
Jakaula ale kapitene akisimama pale, tutakuashiria kwamba mchezo huu ni mchezo wa urafiki, ni mambo ya fair play.
Joshua Bilombe katika 90 za maangamizi.
Ikimalizika hapa tena unaanza kucheka.
Timu zote mbili hizi zimefeli katika ligi ya Kasako round 4, lakini pia ni safari ya kwanza.
Kundi yao ni kundi ngumu kweli kweli kwenye ligi hii, wakiwemo AB3, Bilombe, CD3 Ghetto Boys pamoja na timu ya AB Simba kama sijakosea. Disconnect akiwa na kombe pale.
Wenye kombe lao la watoto wadogo ni Abetru Habei, wapo hapa kwa ajili ya kupokea safari ya kombe yao kwa mara nyingine tena.
Ni hatari kweli kweli, unakuja kulitambulisha pale. Pamoja walisema kwamba ni kombe la mbao, lakini lina thamani kubwa kweli kweli.
Nini anakwenda kukifanya katika ligi hii ya watoto wadogo raundi ya pili, mchezo ambao una majibu ndani ya dakika 90 za maangamizi.
Ya ilisababisha watu walale na viatu siku ile. Cornelio amekuja kitu tofauti, ameweka bridge,
Naitwa Ishara Update, niko na wewe hapa kuleta matangazo moja kwa moja kupitia vyombo vyetu hapa uwanjani.
kichwa kizima, ni gharama hiyo. Haya bwana,
Na sasa ni muda wa kwenda kutoa zawadi kwa ajili ya timu zote mbili, box za sabuni kwa timu zote mbili, lakini pia na box za maji hapa kwa ajili ya kupasha kidogo wakati ule wakiwa wamebanwa koo.
bila shaka msemaji wa timu ya Bilombe yuko pale. Picha pamoja, Arumwamba akiwa pale komite, mchezaji mstaafu wa timu ya Toto Africa pamoja na Geita ya pale Geita, timu ambazo aliwahi kuzichezea.
Picha pamoja wakati wakichukua zawadi kutoka kwa mfadhili watoto wadogo, watoto wa Galas.
Zawadi zipo pale kwa maana timu zote mbili ambazo zimekutana pale kwenye mchezo huu wa kwanza. Kama nilivyosema, atakayefunga wa kwanza bao atakuwa na zawadi yake ambayo atakayejichukulia hapa, na timu ambayo itakayochukua ushindi kwa siku ya leo watapata donge nono.
Na kabla ya kuanza mchezo ni muda wa kusogezea line up ya timu zote mbili, nikianza kukusomea Abetru Habei akiongozwa na Geza 30 mgongoni yuko Jonathan, namba 2 mgongoni yuko Alex Claude, namba 3 mgongoni Disco Neta Peter Luganda, 12 mgongoni yuko Giri akiwa na uzi 13 mgongoni yuko Kiungo Punda Cornelio, namba 6 mgongoni yuko Kanako Yoro, 18 mgongoni yuko Fariji Musa Lukamba, namba 8 mgongoni yuko James, 11 Didier, 15 Arteta akiwa na uzi namba 7, huku benchi limeandaliwa na Samuel Ese Kubis Jamba K na Silva.
Mambo ni makali kweli kweli, watoto wadogo wamekuja kitofauti, ni watu wa kuigwa, sema tu hawajaja na micro wireless, lakini wanafanya mapinduzi kweli kweli. Maji ya bure kweli kweli, na timu yako ikifika kwenye hatua ya nusu fainali kutakuwa na gharama ambazo watakazozitoa watoto wadogo.
Upande wa Joshua Bilombe majogoo wa kambi wanaongozwa na Josephine 30 mgongoni, Ismail namba 2, Shukran namba 6, Kizarabu namba 5, Suleiman namba 4, Paul Nasri namba 3, Mlo namba 20, Jean Kaula Mwami wa Tabora namba 8, Raymond Kabo namba 9, yuko Jean Yanai Nasta namba 19, Blanco namba 7, huko benchi likikaliwa na Joshua Naisenga, Gabriel Mzaliwa, Casemiro, Erike Zakaria, Richard, na ndo wachezaji wote na timu zote zimechukua nafasi kwa ajili ya kuanza kuhesabu dakika.
Sadiki Paul Naz yupo pale na upara wake kweli kweli ukiwa umejaa maji kwa kuashiria leo hataki utoto, anataka kuja kufundisha watu ball. Bilombe wametambulisha watoto kweli kweli hapa mlondani hapa pamoja na Jean. Ni watoto wanachezeshwa na watu wakubwa, hawatakiwi kufanya chanja chanja.
Ni kipenga cha kwanza kinasubiriwa kwa mwamuzi wa kati kwenda kuhesabu muda ambao una matokeo ya kuumiza na ya kufurahisha, lakini pia matokeo ya kati kwa wale ambao wanaamini mchezo huu huenda ukatoa sare.
Sadiki Paul Nasra akiwepo pale pamoja na Raymond Kabwe. Tofauti tu ni mchezaji mstaafu Sadi ambaye sasa hivi alitangaza kwamba yeye ndiye atakayekuwa mwenyekiti wa timu hii. Ameingia na Brakasi.
Tunahitaji mdhamini wa ligi kutana uwanjani ili kuruhusu kabumbu lianze.
Mdhamini wa ligi ameingia
Mr. Zuwaini, ni wewe utaupiga mpira.
championship, watoto wadogo, mabinti warembo kweli kweli wanaingia na jezi ya Barcelona. Vipi, ni wapenzi wa Barcelona au vipi? Watu wa Madrid hawataki kwa mbali eh? Mewachoma Akulaki, shabiki wa Bilombe, na amepita na vocha zake hapa. Timu nzima ya watoto wadogo wameingia kati.
Mrs. R Dangote, asante sana mama, tunakuona
Matangazo yote yataletwa kwako na Charles Msambia Ilengelela, nikiwa na Omikani Kikofia.
mmevaa uzi wa Barcelona.
Tumeze mate kidogo
Hivi kwenye ile kundi lenu hakuna mashabiki wa Real Madrid kweli?
Ni namba ngapi hapa?
Au tuwaache kwanza?
ya bila shaka mpira umewekwa kati na mtoto mdogo amewekwa pale kwa kuashiria kweli ni watoto wadogo. Loma Vest yuko pale. Timu zote mbili zinaitwa kuwa mashuhuda.
Ni dakika chache za kuruhusu mdhamini aucheze mpira kwa mara ya kwanza kabisa, ishara ya ufunguzi wa ligi.
Tulianzishe kwa amani. Mdhamini amesimama
Watoto wadogo kwa mara ya pili sasa tunawatazama tena wakiteka kambi.
taka kulianzisha. Suti imevaliwa pens, amedamsha, amependeza. Haya, watoto wadogo, ameweka mtoto pembeni pale.
Kipenga cha kuruhusu mdhamini aucheze mpira kwa mara ya kwanza.
Haya, Abema ile kino amepeleka kule.
Wameipata watu wa Jashan Bilombe na tayari ni makofi kadhaa kwa ajili ya kuruhusu mbungu lianze.
Mdhamini amepatia watu washasha Bilombe, akuwa na mambo mengi sana. Na ruhusu kandanda lianzishwe. Tumemaliza au kuna jambo lingine ambao walikwenda kuteta pale? Simu zipo nyingi sana pale. Sele Mwamba na yeye namuona anasema brother Charles tuko hapa. The Boy Promoter, nikimwona sehemu ambapo panakaa watu mashuhuri pale London, watu waga wanalipia euro milioni 2, ndipo aliko
Kumefanyika kwa mdhamini kucheza mpira kwa mara ya kwanza, huku Rais Abema ile Kinua akiwa amempasia mmoja kati ya watu ambao wameufanya mpira wa kambuni kubadilika.
The Boy. Haya, tayari wamekwisha ashiria kwamba kandanda alianzishwe. Mpanda yupo pale naye anapiga picha kumbukumbu, akadisia watoto wake, na mimi nyinyi watoto niliwahi kukipiga enzi zangu.
Dakika moja ya kuwa wima kwa ajili ya kutoa ishara ya heshima kwa kiongozi wa Leo Umoja ambaye alituacha Filipo, mzee Filipo ambaye alikuwa rais wa klabu ya Leo Umoja. Tunaomba kwa heshima tusimame kwa ajili ya kutoa heshima yake.
Mzee Sole hawatupatii maji.
Alituacha mmoja kati ya mtu mkubwa sana hapa kambini Nyarugusu, alikuwa rais wa klabu ya Leo Umoja. Dakika moja kwa ajili ya kutoa heshima kwake, dakika moja ya ukimya na kuomboleza kwa ajili yake. Come on.
Simama kwenye namba 9.
Asante sana. Dakika moja kwa ajili ya kutoa heshima, nafikiri imekwenda vyema.
Haya,
Na wakati mchezo unaendelea, watoto wadogo watagawa sabuni kwa mashabiki, hivyo ukifikiwa ni ya kwako hiyo. Watoto wadogo wanagawa sabuni kwa kila shabiki ambaye yuko hapa, lakini huenda sabuni zisimfikie kila shabiki, hivyo atakayebahatika basi mwenye bahati habahatishi. Dereva uwanja ni Abet Wabe Magurupasa kutoka zoni ya 5, mabingwa watetezi kuna kuhesabu dakika 90 za maangamizi katika uwanja wa Seve Stadium. Naitwa Ishara Update, niko na wewe hapa, lakini pia mchezo huu unapatikana kwenye line zetu za YouTube Kasaco Media na Higwe TV.
tayari timu zote mbili hapa. Amesimama pale si mwingine ni Paul Pogba.
Ni muda sasa kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi, kuna kuhesabu dakika ambazo ni za kulipa deni.
Taka kulianza pamoja na James.
Josh Ambilombe amekufa kwa mara ya pili sasa katika miguu ya hawa miamba kutoka zoni ya 5.
Anataka kulianzisha. Tuanze safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Nini anakwenda kukifanya? Hasira zile za kubondwa dhidi ya mtani wake leo moja watazimaliza hapa, ngoja tuweze kuona nini anakwenda kukifanya.
Mambo atakuwaje? Je, Bilombe watakataa uteja au itakuwaje?
Lakini pia Josh Ambilombe amefanya vikao sana, huenda sasa tutapata majibu ya vile vikao alivyovifanya.
Wanaulizwa magolikipa ikiwa wapo tayari tulianzishe.
Dakika 90 zinatuambia ni sura gani katika timu zote mbili hizi wataondoka nazo hapa. Kipenga cha kwanza kinasubiriwa.
Kiangalia na mimi nacheki saa yangu hapa.
Karibu sana katika uwanja, anaitwa Ishara Update.
Haya, shughuli imeanza. Chazi Msambe Lengelela, asalamu alaikum watoto wadogo, asalamu alaikum Kasaco Media, asalamu alaikum Igwaene, asalamu alaikum Abema ile Kinwa, asalamu alaikum Tanzania.
Mali ipo katika miguu salama, kiungo punda na huko nyuma tena Ganacho Yoro. Toka pasi nzuri, imekuwa ni pasi kwa Suleiman, umiliki kwa Joshua Mbilombe karibu mwa uwanja Kwame wa Tembele Dan Kaula, kitambaa kimemdondoka heshima kwenye yake, lakini mwamuzi amempa Bilombe kuna free kick ya kwanza ya mchezo, ikiwa ni sekunde 19 tu pekee zimekatika.
Shughuli imeanza hapa ambapo tunakuja kukuletea matangazo ya moja kwa moja kwenye uwanja wa Save Sport, timu ya Betro Sport, na timu imeanza kutoka hapa kwa Jakaula na kuwa ni foul.
Hii ni ishara ya kwamba huu ni mchezo wa pressure, mchezo wa kuhitaji kulipa deni.
Nini inaashiria kitu gani? Sadiki Paul Nasri amesimama pale, anaanza haraka haraka huku, anaubutoa pembeni huku akimtafuta Black, umetolewa pale, disconnect.
Bonus mali akiwa na uzi matatu mgongoni, anaujaza katika njia za kupita. Kaa vizuri, disconnect amedisconnect pale, anaitwa Peter Lubanga Masudi disconnect, akiwa na uzi 12 mgongoni, mmoja kati ya watu ambao wanajivunia sana Abetro Habeye.
Unakuwa ni mpira wa kurusha, anakwenda kurusha haraka haraka,
Ni mali ya kurusha, wananufaika Joshua Mbilombe,
na nini, shukrani, shukuru.
inawekwa patupu
Haya, wanarusha haraka haraka pale.
katika njia za kupita, anajaribu kutafuta namna
Haya, shukuru anatafuta mpenyo, lakini Cornelio amekataa. Toa mpira ule pale kwake pa Sadiki Paul Nasri.
back pass. Paul anaujaza ndani ya 18, nafasi nzuri tena, nani wa kumaliza?
Sadiki unaokolewa, utepe tayari umekwisha unuliwa.
Anajaribu kuigonga mkono mwamuzi tayari anasema kuna mtu amejenga njia ni offside.
Nini ho Black score. Go offside.
Unacheza kwa faida ya Abetro Habeye Magudi pasa kutoka zone ya 5, manyuki hawa mabingwa watetezi wa watoto wadogo.
Mchezo una pressure kweli kweli huu.
Mpira umetengwa, anakwenda kucheza kile kibwana Iza Courtois save.
Mchezo una pressure kubwa.
Anza mpira mfupi kwa Kekeri.
Utafikiri anakutana na timu
Jeni katika nafasi anauweka katika uwanja under control.
ya CD, nani, SD.
Arteta anaomba njia, Arteta back pass.
Haya bwana.
Disconnect Peter Lubanga vizuri tena kwake Cheza Courtois save.
Sabuni wanagawa uwanja mzima, watoto wadogo walioko chini wanapewa sabuni uwanja mzima.
Mguu wa kushoto unaoishi. Jaza mpira mrefu katika njia za kupita James.
Bufikiria maelfu ya watu ambayo imeingia hapa. Je, vipande vya sabuni vitawaenea kweli?
Mwamuzi ametafsiri ametendewa madhambi, ni free kick inanufaika Mizero nje.
Yaani za nyota. Haya bwana, tunaanza. Foul naanza kugongwa kuelekezwa upande wa timu ya Bilombe. Cornelio ameanza haraka haraka kwa Jonathan.
Katika njia za kupita.
Ameiwacha pembeni huku. Atafuta cheche cheche zile.
Jaribu kuichekesha na kupiga baskeli Remo uwanja disconnect Peter.
Anza pembeni huku kwake disconnect katikati uwanja.
Weka hauta pass.
Gonga fyongo huku unadhibitiwa pale namna gani unakolewa.
James 1-2 anakaa vizuri tena Joshua Mbilombe under control.
Haya. Wanaanza tena huku.
Milo weka pasi alimikika.
Mlondani shusha pembeni huku kwake Blanco.
Nafasi nzuri Blanco wacha pasi anapoteza mali.
Amepoteza mchezo ule pale. Gonga kwa kisigino, unasogezwa huku, hatari.
Weka pasi nzuri kumtafuta Ganacho Yoro. Mchezaji mwenye majina matatu, akiwa dani kaka wa da, akiwa mtaani anaitwa Kusa, akiwa uwanjani anaitwa Ganacho Yoro, anapiga baskeli kutafuta njia bado nao faida Ganacho Yoro.
Gernacho. Namna gani Gernacho? Anatafuta mpenyo ule pale lakini amesimama pale.
Cheza back pass, weka pasi mkunju kule Jonathan, nafasi nzuri, anakaa vizuri Josephine ameujaza mpira mikononi mwake, lakini tayari mwamuzi ametafsiri mpira huko chini kwa faida ya Joshua Bilombe, tafsiri kani offside.
Wanaanza nyuma tena huku kwake Jonathan. Anaubutua haraka haraka. Atashika vizuri golikipa Nasa Jospin. Alikuwa tayari amekwisha otea
Josephine mlinzi wa nyavu wa Joshua Bilombe
Jamsi. Haya, wanaanza haraka haraka huku Ismaili.
anza mpira mfupi unajazwa nyuma ya ukuta, anakaa vizuri disconnector
Unaunuliwa huku, unagongwa kichwa kizuri kabisa hapa, disconnect.
Tonasi anamdanganya mtu wrong way Suleiman Tonasi tena anauweka katika njia, anakataa vizuri Ganacho Yoro, Ganacho katika wingu la bluu, Ganacho Yoro tafuta mpira mrefu unafika kwa James, back pass, nafasi nzuri tena Lubanga weka shauti nzuri, lakini pia wanapita bado wanapita Pedro anaenda penalty
Haya, Sadiki Paul Nasri. Weka vizuri pale Sili. Sadiki Paul Nasri chini chini, umepoteza boli ile pale. Haya, wanaanza tena huku Gernacho. Gernacho anabutua huku, hatari, anamtafuta James. Anza nyuma tena huku, bado eka zile mkwacho mbali sana pale, anakataa kweli kweli hapa. Kizarabi Bado pilika pilika zile.
Umiliki kwa Betrobe, piga ni baskeli, tafuta njia inapatikana katika wingo, anamweka chini, mwamuzi anasema kwamba ni foul.
Winga kulia Abeye bado anatafuta penyo. Mkongo wa kwanza free kick.
Pata nafasi nzuri ya Betrobe, ni wa moto kweli.
Na uwanja umeitika kweli kweli.
Hawa ni mabingwa wa watoto wadogo, safari ni ile ile, wembe ni ule ule.
Ni hatari kweli kweli.
Amewekwa chini, mwamuzi anasema ifunikwe pale, ni foul.
Je, yatapita pale pale kwenye mshoro au vipi? Free kick.
Wananufaika Manyuki kutoka zoni ya tano, Les Orange. Nafasi nzuri kucheza na nyavu za Josephine, mlinzi wa kwanza wa Joshua Bilombe.
Kabwe kama vile hajarizika. Haya.
Bado naiona taabu kuwa pale pale kwa Joshua Bilombe.
Arteta nasimama pale kwenda kumwazimu Jospin, golikipa wa timu Nasir Sadiki.
Amiminya katika njia tena, Jean Yamal Mata cheza vizuri kwake, cheza back pass anakataa
Shusha vizuri kabisa huko. Amepoteza Raymond, alikuwa amemuona Aja Kaula lakini umekwenda hivyo.
Mfariji Bazin Arteta tena, mzee wa kuwachosha, anawekwa chini, mwamuzi anasema kwamba ifunikwe, ni foul.
Haya, nabutua huko Arteta.
Wananufaika nyuki kutoka zoni ya tano,
Alimpush pale, ni foul. Haya. Wanaanza haraka haraka. Geir mewekwa chini pale, utepe tayari umekwisha uniliwa.
ameicheza lakini mwamuzi anasema kwamba tuendelee, mpira bado unaishi.
Nini? Komite amesimamisha utepe.
Weka mpira mrefu katika njia, Sumail anakataliwa, nafasi nzuri tena ule Mwami wa Tembele Jean Kaula kama vile na kuondosha mali, nafasi nzuri tena kwa anaruhusu, mwamuzi anakataa, offside
Sema puzia ngoma ya haya, wanakwenda. Haya, Jacques Kaula amekataa pale. Okay, wanakwenda offside. James kwenye mchezo huu wawe makini sana.
imefunikwa, wananufaika majogoo wa kambi,
Anaonekana kuwa mkuki kweli kweli kwenye huu mchezo. Wawe makini sana kabisa hapa. Selemani pamoja na Arabi Kiza
offside. Mpira utatengwa kwa kuanza kutengeneza mashambulizi majogoo wa kambi Joshua Bilombe
anatoroka, mtoto ni mtoro. Mchezaji mpole sana, shukrani. Namba 6 wa Bilombe. Huwa ni mpole kweli kweli.
wanaicheza Kiza Arabi kataa nyuma, mpira mrefu nyuma ya ukuta, disconnect ana disconnect tayari, nafasi nzuri tena na goli header, kaa vizuri Giri Ponasi anakataa kiungo punda,
Haongeagi sana huyo. Haya, Arabi shusha boli ile hapo, nagongwa kichwa kizuri pale disconnect. Haya, Shukuru jaza huko lakini unagongwa kichwa. Sadiki Paul Nasr anasindikiza tena Cornelio, ameukataa. Haya, wanaanza vizuri kabisa huku Didier.
nafasi nzuri tena mchezo unatafutwa, cheza mali Garnacho Nyoro anaipata kama dhahabu, anaiminya katika uwanja, anaichukua tena Garnacho Nyoro, ni Garnacho
Sogeza huku hatari. Garnacho shusha pembeni huku. Garnacho tena anakwenda nao. Garnacho bado anao. Ndani ya box anamimina kule.
Garnacho inajaa mikononi mwa Josephine, mlinzi wa nyavu wa Joshua Bilombe, Jean Yamal Mata, mwili wa dhahabu, mpira unaona ule pasi na macho ile imefika, mawasiliano mazuri ya uwanja, inawekwa tena katika nafasi munaoneka Cross kumtafuta, lakini imekuwa ni ndefu, inakwenda zake nje, ni mali ya kuweka mita 6, goal kick.
Shika vizuri goalkeeper Jospin. Shika unase. Haya master. Mimina maji huku hatari. Shusha boli ile pale. Haya. Umeitika. Ja namna gani? Aha, Raymond anapeleka kwa miulo. Kwenda nje, goal kick.
Anaanza Deza Sumail, mikono elfu
Shoot off target. Deza yupo pale.
tena kuitwa Ngoboi.
Upepo ni mwingi kweli kweli. Vumbi linatusumbua, ukisikia sauti inakata ndio hivyo.
Mpira unachezwa mita 6, goal kick, anaitenga Deza Sumail.
Refari anaitwa kuja kuzungumza jambo fulani hapa. Anaombeni meaje haraka haraka au leteni mpira mwingine. Pumzi ni nyingi sana.
Mpira unawekwa mita 6, goal kick, anaicheza kwake Disconnect Peter Disconnect tena naomba wingu, cheza mpira katika uwanja, Ponasi anamkataa Jean Kaula, cheza mali kiungo punda Mr.
Nataka kupunguza pumzi. Dakika inakwenda ya 8 kipindi cha kwanza. Bado 0-0. Disconnect. Anamimina huko lakini Paul Nasr amekataa. Jacques Kaula katikati. Unachukuliwa na Didier. Haya, unachukuliwa tena vizuri kabisa hapa.
Lukamba Bazin, back pass kwake kiungo punda tena, mpira unasogezwa, mali inachezwa, anakataliwa kiungo punda bado anauondosha, lakini dakika ya Joshua Bilombe Ponasi anaiweka pasi katika uwanja, Jean Kaula anaipata vizuri, inaitwa bata ile, anakataa
Lukamba anamimina huko kwake Cornelio. Gonga kofi pale lakini unakataliwa. Namna gani Cornelio? Haya. Paul Nasri Sadiki. Shusha pembeni huko kwake Jacques Kaula tari. Jacques Kaula. Mimina maji huko lakini unakataliwa kabisa hapa na Giri.
Kaula tena anachukua kwa kichwa, mwamuzi anaifunika, ni foul.
Giri tena. Giri amechezea mazambi hapa, kachezea Jacques Kaula.
Wananufaika majogoo wa kambi wakiwa wa blue,
Likapitene. Na kuwa ni foul. Foul inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Abeye.
anaicheza katika nafasi Ismail, mpira mrefu
Haya, Kiza Rabia na mimi na huko tatu nagongwa kichwa. Disconnect.
Disconnect bali Paul Nasri kwa mali ile, nafasi nzuri tena Garnacho Nyoro ameweka katika nafasi za kupita safari na muziki anaikunja kule kinakataliwa, nafasi nzuri tena kwa Joshua Bilombe, cheza free header,
Amekuwa jaribio lile bado tabu ipo pale pale namna gani Blanco amepoteza. Haya, wanakwenda sasa. Garnacho hatari. DJ anamimina maji huko lakini unagongwa kichwa. Kichwa kama kinakataa kwenda vile. Shukrani. Inua tena huku, tuliza kwenye pakacha mpira ule pale.
shukrani, mpira mrefu imefika kifuani. Jonathan
Hafuatwi na mtu.
wako nyuma Abetro Jonathan Mr.
Naanza tena vizuri huku. Jonathan. Anza pembeni huku kwa Lukamba.
Lukamba Bazin Fariji, mpira mrefu tena kumtafuta katika nafasi nzuri ni Paul Nasri, mpira umekuwa mrefu na kwenda nje, ni mali ya kurusha.
Fariji anamimina huku kutafuta Didier. Kwenda kwa kasi lakini unakwenda nje.
Kwa faida ya Joshua Mbilombe
Kipimo kimekuwa kirefu sana, faida kwa timu ya Bilombe. Na kwenda kurusha nani?
kwenda kumtema Varane,
Shukuru wanasema tubadilishe ball. Umekwisha upunguza pumzi. Mwambie unataka kuniibia, rudisha.
mpira wa kurusha kwa faida ya Joshua Mbilombe anakwenda kucheza Varane, anamtemea nane Jean Kaula control
Haya. Rusha ball ile pale Jakaula. Bado ekaeka pale, amesukumwa na Lukamba.
sasa sivyo Mr. Lukamba bado tena Farij, mpira unafunikwa kwa faida ya majogoo wa kambi. Tona
Haya, wanaanza na Varane haraka haraka hapa.
Varane Varane tena anajitahidi katika nafasi nzuri, amekataa kiungo punda Garnacho Were.
Varane na ball. Varane anamimina huko lakini Cornelio amekataa. Haya, unachukuliwa tena Ganasho.
Garnacho tena safari yake, Garnacho Were anaishi katika winga, anaweka pasi nzuri tena, mtu anaminya Kobe Unasumaili, anaifunika, anasema ni foul.
Ganasho bado kuja kwa kasi sana, hatari DJ. Anatishia pale. Amekataa hapa Paul Nasri Sadik foul. Mchezo na pressure kweli kweli, yupo chini pale, amekwenda kupeana mkono.
Kulikuwa na nafasi ya kwanza Nasir Sala, lakini mwamuzi anasema kwamba ngoja tucheze foul. Kiungo punda principal
Nasema dogo simama. Kwenye shughuli ya wanaume usilete wavulana.
anaitwa Ofori Cornelio
Cornelio yupo pale.
anaomba wingu kulia mbele acheze mpira mrefu wa kumtafutia nani cheza na Jean Claude
Naangalia ataanza na nani? Anamsukuma mbele kule Alex. Anaanza na Claude Alex. Claude anaangalia.
Alex anaiminya katika njia tena Arteta weka cross Lukamba inakuja na tackling bado tano kwa pale pale tena Hida Nasir jaribu kuupata Suleiman wa kwanza Jean Yamal Masa Kabo Raymond
Anamimina pembeni huku hatari. Anaumenya huku hatari, unaokolewa. Tackle ni nzuri sana Rabi. Unasogezwa tena Rabi anacheza kwa Eda. Hatari. Unaokolewa. Haya, Yamal. Esha Kaula.
anaichukua disconnect disconnect, lakini mwamuzi anamkataa, anasema amecheza foul, ni free kick.
Hey, disconnect way. Haya, faula.
Wananufaika majogoo wa kambi.
Yamal yuko pale. Hey. Haya majina sio mazito kweli haya kwenu.
Dakika 11 zimekatika kipindi cha kwanza, ikiwa bado mchezo na matokeo sasa 0-0 pande zote.
Haya bwana. Bado 0-0. Wanaanza haraka haraka, namna gani ametisha pale, umekwenda ovyo.
Mr. Lukamba bado tena mpira mrefu kumtafuta Arteta, fantastic pass, Arteta tena anaiminya vizuri kutafuta nafasi Arteta anazungusha na kuanika Arteta anapiga baskeli, nafasi weka cross
Haya, Lukamba anamimina pembeni huku. Arteta bado anao tayari. Anafuatwa huko na Mlo Sumaili. Arteta bado anamzungusha pale. Anamimina, ameweka mtu kizunguzungu lakini umekataliwa pale.
Pona Siri under control.
Paul Nasir Sadik.
Nasir tena Jean Kaula Mwami anaomba watu Mwami watembee, mpira mrefu inaitwa house pass, itakiwa nzuri itafika Mulo Mlongecha back pass Kabo Raymond Jean Yamal Master mwili wa dhahabu, pasi imeona imefika kwake Mlongecha, ni Mlongecha ndani ya kona anaweka cross
Jakaula. Jakaula. Jaza huku hatari. Kimbia nao vizuri Mlo. Mulo. Anza huko kwake Kaula tena. Raymond. Hatari master. Anamimina huku hatari Mulo. Amepenyeza vizuri. Mlongecha. Na Arteta. Oh, namna gani pale?
wanajiita UNHCR.
Uwanja ulikuwa tayari umekwisha itika hapa. Haya bwana. Mapema sana dakika 22 kipindi cha kwanza.
Abetro Habe ni moja kati ya timu ambayo wameishi miaka 28 pasina kugusa kombe, lakini ndani ya miezi mitatu wakachukua kombe mbili mfululizo na wakiwa mabingwa watetezi wa watoto wadogo
Bado 0-0. Abeye Jospin
ambao ndio ligi ambayo inawafungulia kabisa milango ya kombe.
anaanza pembeni huku kwa Kevaran.
Wawashukuru sana watoto wadogo wa Betro Habe kwa sababu imekuwa ndio kombe yao ya kwanza kuchukua, lakini pia ligi iliyofuata wakachukua ya Kasako ndani ya miezi mitatu kombe mbili, moja kati ya timu ambayo miaka hivi karibuni si ya kubeza.
Sorry, ni Arabi Paul Nasri. Shukrani Paul Nasri. Anaangalia Paul Nasri. Kagua katikati, anajaza huku lakini disconnect amekataa.
Mpira mzuri tena na control anachezewa ndivyo sivyo, mwamuzi anaifunika ni foul. Disconnect Peter Lubanga, chezewa ndivyo sivyo, kadi ya njano kwa Blanco.
Blanco, kadi ya njano.
Disconnect ameweka ukuta mzuri pale, sidhani kama watu wa Abetro Habe wanamisi mwili nyumba nani yule.
Blanco
Nafasi nzuri tena, mpira unatengwa,
anasema ni hapo au ni nyuma kidogo kule.
mwamuzi bado anasave kumbukumbu za kadi ya njano, ikiwa tayari ametoa kadi mbili.
Andika asipoteze ushahidi.
Kadi ya kwanza akitoa kwa mchezaji kiungo punda Cornelio, kadi ya pili ametoa kwa mchezaji Blanco.
Blanco. Hii ni kadi ya pili kwenye huu mchezo.
Dakika 23 zimekatika, mchezo bado na matokeo tasa 0-0 pande zote. Huu ni mchezo wa kulipa deni.
Giri anaseleleka pale, gonga kwake Michael Arteta. Amepoteza boli ile pale. Haya, wanakwenda sasa vijana wa Bilombe.
Katika njia za kupita unawekwa mpira mrefu tena, mmoja dhidi ya wawili, anakaa vizuri Giri
Mimi na maji huko akitafuta Raymond lakini amekataa pale. Giri. Tuliza tena boli pale Mlo katikati uwanja.
Kocho Mlongesha katika mauwanja. Suleiman
Haya, Selemani. Sele anaangalia.
anaingiza katika nafasi, Suleiman anajaribu kumtafuta Varane, mpira umekuwa ni mrefu kwenda zake nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Mayuti kutoka zoni ya tano.
Dumbukiza mali safi lakini umekwenda nje, ulikuwa ni mrefu sana wa kurushwa, faida kwa timu ya Abeye. Wanarusha haraka haraka pale Giri.
Kocho
Giri anauinua vizuri huku.
mpira mrefu umejazwa katika uwanja,
Bado DJ Heka heka zile pale, amekataa kabisa Sadik Paul Nasri.
unafika Naondoka na kuweka nje mali ya kurusha, wanasogea mbele Abetro Habe
Anakwenda kurusha Jonathan.
kwa kuirusha Jonathan, anaipima kwake Ganacho Yoro,
Jonathan tuliza kwenye pakacha mpira ule pale Ganacho. Jonathan unakwenda nje, faida kwa timu ya Abei.
anasimamisha mchezo tena, ni mali ya kurusha Ganacho Yoro, anaiomba tena, jaribu kucheza back pass, anapoteza, ni mali ya kurusha. Kibao kimegeuka kwa Josh Ombilombe.
Umepoteza ule
Jean Kaula El Captain tafuta njia Kaula katika wingo anacheza back pass kwa Nasa, anacheza na ubatiza, lakini bado safari ni ya kwa Josh Ombilombe.
Josh. Haya, wanakwenda sasa Jacques Kaula, papatu papatu zile pale. Paul Nasri, Blanco, hatari. Raymond, Yamale, hatari.
Inatoa pasi nzuri Jean Yamal Mata, weka pasi na Yohana, imeweka pasi nzuri disconnect Peter Lubanga ameweka nje, ni kona, imekuwa ni kona ya kwanza ya mchezo wakirejesha nayo Josh Bilombe.
Combination Blanco ndani ya box. Oh, namna disconnect corner. Corner. Hehehe.
Dakika 25 zimetosha kutoa kona kwa Josh Bilombe.
Refa anasema nyinyi, nimetazama vizuri, nimeiona hiyo.
Nafasi nzuri na kipimo sahihi kwake Deza Smile Safe. Nini anakwenda kukifanya?
Tazama kona na kwenda kupandishwa kuelekezwa upande wa timu ya Abeye.
Anakwenda kucheza kona Jean Yamal Mata,
Yamale
mguu wa kushoto wa dhahabu, weka kona utamu kule, nafasi nzuri, nagongwa free header, lakini anakaa vizuri kiungo punda, ana control James, wanakaa vizuri Abetro Abe Ganacho Yoro, cheza katika njia za Jonathan, anajaziwa tena Ganacho Yoro, mali iko katika eneo sahihi kwake Ganacho Yoro, ni Ganacho Yoro tena ana control mapafu ya mbwa kweli.
J anaupaisha vizuri sana, unagongwa kichwa bado, unachezwa vizuri Cornelio. Haya, tuliza tena James pembeni pale, hatari wanakwenda Gersho anza nyuma tena huku Jonathan jaza pembeni huku Ganasho, Ganasho Rero, Ganasho bado nacheza na chaki pale, Ganasho bado tafuta mpenyo
Ganacho Yoro anacheza baskeli pale, Ganacho Yoro anatafuta njia na mabatiza, anakaa vizuri Suleiman, umiliki bado ni kwa Abetro Abe Jonathan Mr.
umetolewa. Haya, Jonathan naanza pembeni huku Lukamba weka mtu tumboni pale, amechechemea kabisa.
Lukamba mfariji anaucheza mpira mrefu na mabatiza, back pass Jonathan, bado mpira unaendelea kuchezwa, ni kwa cross utam kule, anakaa vizuri, mchezo bado kuonekana kwamba yuko chini Blanco.
Blanco yupo chini, nasema tuendelee. Gongwa kichwa kizuri, unaokolewa. Simamisha ball. Blanco aligongwa buti, si buti, pigwa mpira wa tumboni.
Hiyo ndio sheria ya soka, mchezaji akiwa chini inalazimika mpaka timu yake waguse mpira, ndipo mwamuzi ataruhusu mpira usimame kwanza. Lakini ikiwa bado mpira uko katika miguu ya watu pinzani, hasa wakiwa eneo la kushambulia, mwamuzi anaacha mpira tu uendelee kuchezwa. Hiyo ndio sheria ya soka. Ndio maana mwamuzi alisimamisha mchezo baada ya kuonekana kwamba Jean Kaula ameucheza kwa heda.
Haya, amesimama Blanco. Blanco amesimama pale.
Mpira unarudi mitaa sita kwenda kuicheza Josephine
Jean Kaula le capitaine nakuja kuomba maji, nasema nipe yale yale yetu yani. Au kuna maji yake mwenyewe ambayo ameleta.
Suleiman,
Haya, wanaanza vizuri Sele.
weka mpira mrefu na ubatiza mali iko patupu inaiongeza Didier Rastaman Didier anaigonga vizuri bado bado Kaula Didier tena katika nafasi nzuri, weka cross chini inatembea njia za nyoka, amekaa vizuri Josephine
Unababatiza pale kwake DJ. Haya, DJ anafuata. Anafuata pale. Kawata gonga kisigino kizuri pale. DJ hatari. Safi sana DJ. Kuna mtu wamaliziaji wamekosa. Hey, hey.
Peter Lubanga katika uwanja tena Ponasri kiungo punda na wabatiza, lakini mwamuzi anasema tuendelee.
Haya, cheza vizuri pale Paul Nasri. Peruna sogezwa kule, lakini Jonathan amekataa.
Ponasri, oh wow, na mpira mzuri tena, nafasi nzuri kwa Kemulo,
Bado Mulo ekaeka zile pale, lakini unakataliwa pale na Claude.
anaondosha Claude Alex Arteta, mapafu ya mbwa, anaiweka katika njia tena Didier anaondosha na kuweka mahali patupu, anakataliwa.
Wanaanza tena Arteta. Sogeza pembeni kule, lakini amekataa kabisa hapa.
Nafasi nzuri tena katika njia, shika offside.
Haya, bado Raymond offside.
Kabo Raymond akitoka nafasi ya kuotea kwenda kucheza mpira sehemu sahihi katika uwanja.
Raymond tayari amekwisha tena.
Baze Mfariji Mr. Lukamba, back pass Jonathan inaweka katika njia tena, anatafuta James.
Wanaanza haraka haraka huko. Jonathan anamimina maji huko akinitafuta James.
James anaiminya vizuri, lakini amewekwa chini, mwamuzi anatafsiri ni foul.
Eka eka zile amewekwa chini. Foul. Chezea na mazambi pale Selemani.
Inaondoka na good pass kutoka zoni ya tano ya Petro Habei.
Kamweka James chini. Ambia tuanze haraka haraka, disconnect. Yuko pale kwa ajili ya kulianzisha haraka haraka.
Nyuma ya mali anakwenda kucheza Jonathan. Ukomavu wa benchi la ufundi la Abetro Habei umefanya leo tumshuhudie Jonathan akicheza eneo la nyuma, mpira mrefu tena ndani ya kumi na nafasi nzuri, anakataa.
Jonathan anaanza haraka haraka huku anagongwa kichwa na Paul Nasri Sadiki.
Jean Kaula kiungo punda anaijaza tena katika nafasi nzuri, anaondoka anakuja kucheza Josephine, mlinzi wa nyavu wa Josh Bilombe, mpira mrefu na kando katika njia zile, Mlongecha Mulo toto la 2000, mpira mzuri Blanco jaribu juu anapoteza Jonathan
Haya, Cornelio tena amerudisha mashambulizi kule kule. Hatari, cheza vizuri golikipa Jospin. Haya, wanaanza haraka haraka kule. Mlo. Haya, anaanza haraka haraka huku hata namna gani Blanco. Da. Umekataa kutulia mguuni ule. Wanaanza tena vizuri, Lukamba amepoteza.
Baze Mr. Lukamba poteza mali mwami watembea El Captain Jean Kaula cheza pasi na Yohana back pass Paul Nasri.
Jakaula anaanza katikati pale, hatari. Paul Nasri Sadiki anaanza pembeni kwake Varane, rudisha nyuma tena kwake Paul Nasri.
Paul Nasri tena katika njia anaiminya kumtafuta Varane Shukran. Paul Nasri tena anawekewa Josh Angulo anakaa vizuri, inajazwa ndani ya 18, anakaa vizuri na kuondosha nguu.
Nawaambia mujipange vizuri, tafuta Raymond Kabo, lakini mnagongwa kichwa pale na Giri. Haya, wanaanza tena Fariji Seleleka pale namna gani Paul Nasri Lukamba bado
Mfariji Mr. Lukamba Lukamba tena anawazungusha na kutafuta nafasi, cheza pass kijiko, mapafu ya mbwa, anaweka hauta pass, inaitwa pass mautumishi, imepita tena kwa Didier Safari na muziki, anakataa na kuondosha mali.
anavutwa vutwa pale. Haya, Arteta piga kofi mpira ule pale, anakwenda sasa. Hatari DJ cheza vizuri kabisa.
Arabi Kiza disconnect, anaiminya vizuri kumtafuta Claude Alex, anaicheza tena pass kijiko ile inaitwa vapa au pass kibao, inatembea na iko katika eneo zuri kwenda kuicheza, anaruhusu mpira uende nje.
RB disconnect, cheza vizuri kabisa pale. Alex Claude anauinua huku, hakuna mtu, unakuwa ni wa kurushwa au goal kick,
Sumail unarudi mita 6, goal kick kwenda kucheza Josephine, mlinzi wa nyavu wa Josh Bilombe, usajili ambao unawalipa pakubwa sana, lakini bado hajawa na kombe tokea asajiliwe.
anakuwa ni goal kick. Goal kick hiyo, tusubiri tuone hali itakuwaje.
Ni nafasi nzuri tena, Josephine
Jospin anauanza haraka haraka,
anaicheza katika uwanja. Josephine ana disconnect tu Peter Lubanga, inajazwa tena katika njia, anakataa vizuri Suleiman, anaweka shuti na Batista, nafasi nzuri tena James ndani ya 18 inatengwa tena, oh!
tuliza pa disconnect, tuliza pembeni pale. Namna gani Arteta umekataliwa na hatari bado ndani ya box. Lukamba kaumenya bado, Garnacho bado anaujaza huku na gongwa kichwa kizuri pale, bado Tabu Cornelio, Tabu ipo pale pale.
Gonga shot Garnacho Yoro Kusa, nafasi nzuri tena Kusa anaijaza cross, Lukamba anakataa, Suleiman anagonga shot, Kiungo punda Jonathan anaiweka tabu ikiwa pale pale Batista.
Jonathan bado anarudisha tena, bado Jonathan amepoteza.
Jonathan tena anaiminya, anapoteza mali. Blanco anaondosha baadhi, disconnect, anaigonga kiheda.
Blanco disconnect, anacheza kwa kichwa pale. Giri
Giri ametulia leo, majukumu hayo
anaipeleka kule, hatari, gongwa kichwa, unaokolewa bado.
ameyaacha kuna nafasi nzuri, anaondoa Didier, nafasi nzuri na kwa shot, anatafuta namna huyu Arteta anakanyaga
DJ rudisha tena, namna gani? Oho, Arteta bado anaangalia. Lukamba natolewa pale,
inaondoshwa ile, anakaa vizuri tena. Josh Andrew bado kuonekana kwamba maji yamejaa, haina budi kuyapunguza.
natolewa mje pale na shukrani, wanarusha haraka haraka pale, chukua vizuri, ameuficha mali ile pale vizuri.
Back pass inaminya vizuri tena katika njia zinatafutwa, anawekewa Garnacho Yoro, Garnacho Yoro, Ganacho anaicheza lakini haijakaa vizuri mguuni.
Jonathan, haya namna gani? Garnacho, goal kick
Mpira umekuwa ni mrefu kuliko kipimo chake, kipimo cha Jonathan hakijakaa vizuri kiasi cha kwamba aucheze mpira akiwa kwenye huru.
tayari umekwisha kwenda mje.
Garnacho Yoro wameanza tena. Josh Ambrombe ni Varane katika njia zake, Shukran Varane cheza nyuma kwake Paul Nasri,
Haya, Varane anaanza nyuma huko kwa Paul Nasri Sadiki, Jakaula,
Jean Kaula Mwami Watender El Captain cheza kwake Varane tena
Varane
katika uwanja. Kaula anajaribu kuutema kiungo punda anamkataa, anaitwa afisa uhamiaji migration, amejaa katika uwanja, huwezi kupita haujakutana na Cornelio.
Kaula, lakini unatolewa nje na Cornelio wa kurusha faida kwa timu ya Bilombe.
Kiungo punda tunamshuhudia leo akiwa kwenye kilele kizuri kwenye kiwango chake, anatawala sana viunga vya katikati mwa uwanja, njia za kupita ni Varane tena anawekewa gogo, mwamuzi anatafsiri ni foul, wananufaika Manyuti kutoka zoni ya 5, mabingwa watetezi wa watoto wadogo.
Wanaanza haraka haraka, Paul Nasri, Varane, Varane anatafuta mpenyo, foul. Jonathan alisimama pale kama mlingoti. Dakika inakwenda ya 37 kipindi cha kwanza, bado 0-0.
Mpira unatengwa tena katika nafasi nzuri, anaujaza katika njia, mwamuzi anasema kwamba utulie, mpira wa free kick unacheza ukiwa unatulia.
Refa anasema tuliza mpira, sio napiga piga ovyo, tulizeni ball. Uko wapi mpira? Au anaanza kupoteza dakika. Fanyeni chapu basi, tunaishi mbali sisi.
Mpira unaanza sifuri baada ya mwamuzi kutafsiri kwamba ni madhambi ameyacheza Varane. Shukran ameanza nyuma, Giri cheza na Deza, hair
Giri anaanza hapa kwa Desire. Desire anaangalia,
plan tena anaujaza katika njia,
anadumbukiza vizuri huku, bado
gonga heda, mwamuzi anatafsiri kwamba kuna madhambi, wananufaika Mabei baada ya mwamuzi kutafsiri kwamba amecheza ndivyo sivyo.
da alivutana pale, amekataa kabisa pale. Arabi
Kiza Arabi,
anasema hamna bwana, yeye ndo aloanza. Mekwisha simama pale Cornelio, ile kadi imenituliza kweli kweli.
mpira unatengwa, anasimama kiungo punda, afisa migration anaijaza vizuri kiungo punda na kaka.
Haya, Cornelio anajaza huku, hatari. DJ unakataliwa pale, offside.
Oh wow, mwamuzi anatafsiri kwamba ni offside. Didier akiwa ameotea muda mrefu akiwa anausubiri mpira.
Alikuwa tayari amekwisha otea.
Wanaanza nyuma tena majogoo wa kambi, dakika 41 zimekatika.
Sasa mnaua kabisa
Kiza Rabi simama nyuma ya mali, majukumu haya anamwachia Josephine, anaweka pasi fupi pale Arabi tena anaanza kutengeneza mashambulizi.
Jospin anaanza kwake Arabi, shusha pembeni kwake Selemani.
Seleman
Slay anauinua huko, lakini unagongwa kichwa na Cornelio.
anaucheza nyuma ya ukuta, kaa vizuri afisa migration kiungo punda
Haya, Arabi tena anashusha huko kwake Paul Nasri, unakataliwa.
Ponasri Claude Ale Suleiman katika njia ni Ismail Ponasri, Ponasri tena
Sele Ismail, Paul Nasri, Pembeni, lakini umepotezwa. Haya, wanaanza
Cheza mali ile, mwamuzi anatafsiri kuna dhambi, ananufaika kina nani? Ishara ya mwamuzi ni kwenda wapi? Wachezaji wote wawili wakiwa chini,
Ni hatari.
ananufaika Majogoo wa kambi
Haya, tusubiri tuone utapelekwa wapi. Ni foul napelekwa upande wa timu ya Abeille AB3 GH1. Haya bwana, kuna shuta wetu anaitwa Gaseli, huyu mwingine sijui anaitwa Seli nani, ila wa kwetu anaitwa Seli Mwamba.
kwa kucheza Sumail kwa mpira katika njia za ndege, anakataa afisa migration Kingo Punda,
Haya, Arteta, Michael Arteta, Michael Arteta bado anaangalia, bado anatafuta mpenyo, lakini amekataa pale, foul.
mapafu ya mbwa Arteta anaichekesha Arteta, anawazungusha, anawaacha hoi, mwamuzi anaifunika ni foul.
Sadiki Paul Nasr ameamua kumfuata kule kule,
Kingo Punda anadai kadi ya njano, mwamuzi akijaribu kutuliza pressure ile baada ya Arteta kuwachosha na kuwachezea vibaya Bilombe.
amemfuata kule kule. Ameona Arteta anaonekana kuwa mwiba mkali, nataka kugeuza engo sasa.
Maamuzi aliyochukua ni kumweka chini, kitu ambacho kimejaa faida kwa Abe.
Sadiki Paul Nasr na ukongwe wake wote, nasema lazima nikuonyeshe sasa ball.
Anacheza Kingo Punda,
Haya, wanaanza RTA,
Kingo Punda anaicheza katika njia kwake Arteta, anakaa vizuri Sumail Mlongecha anza sifuri tena, Varane anakontrol Jean Leblanco,
nachukua ball ile pale vizuri, Suma katikati uwanja, Mlongecha Mulo anza huko kwake Varane, pembeni huku Blanco, anza nyuma tena kwake Varane, tuliza one touch tena huku Blanco anafuatwa na Cornelio, finya mtu pale, anaanza pembeni kwake Yamal, shusha katikati, hatari bado eka eka zile.
back pass Varane anaikunja tena kumtafuta Blanco katika njia. Wa kwanza ni Blanco, anaiminya mtu anabaki chini. Blanco tena nafasi nzuri ndani ya Malimata, anacheza pasi katika njia za nyoka, anakaa vizuri Kiri
Yamal nazongwa zongwa pale kwenda mje, faida kwa timu, dakika 4 ziongezwe.
tena kwa nafasi nzuri ndani ya kurusha, ananufaika
Haya, Varane anamimina maji katikati, oho, taka kupenyeza Blanco, hatari, Blanco anavutwa, wekwa chini, free kick.
Varane anacheza, anakataa Giri, nafasi nzuri tena kwa Josh Ombilo, anakiuta ni fursa anawekwa chini, mwamuzi anafanya ni foul ile, ameifunika ikiwa ni nje kidogo tu ya 18.
Sehemu hatari sana hii, pembeni tu.
Mwamuzi anakuja kujadili na benchi lake la ufundi, huenda
Refari yule ambaye alikuwa mwamuzi mchezo wa Barcelona na Inter Milan
ni kuwafikia na dakika ngapi za kuongeza katika kipindi hichi cha kwanza, ikiwa tayari dakika 44 zimekatika.
aliulizwa kwenye VAR akasema kuliko kumebaki kiduchu tu, alionyesha kadogo, nusu tu kidogo ya penalty, ndio ile ambayo imetokea pale. Wataurudisha nyuma au vipi?
Dakika 3 zimesimama ubaoni, zikiwa ni dakika za kufidia kipindi cha kwanza.
Dakika 3 zimekwenda kuongezwa kufidia dakika ambazo zilizopotezwa hapa ndani.
45 zikiwa zimekatika hivyo pasina matokeo ambayo yanatoa faida kwa timu yoyote. Ni free kick ananufaika Majogoo wa kambi Leble Josh Ombilombe.
Haya, subiri tuone. Arabi yupo hapa anakuja kupewa ushauri.
Ni nafasi nzuri sana kwa mpigaji mzuri wa free kick, anaicheza moja kwa moja ndani au anacheza cross, watu wacheze header.
Haya, Jean Kaula
Anasimama Mlongecha, anasimama Jean Kaula, anasimama Kabo Raymond, nani kwenda kuicheza?
Mlongecha yuko pale, Raymond Kabwe na Yamal. Haya, Mlongecha anakwenda mje.
Mlongecha anaiweka mpira mrefu, anakataa ile, umepita juu ya mkanda wa panya kidogo tu, mpira utachezwa mita 6, goal kick.
Alikuwa amelongecha kweli kweli kama jina lake. Inakuwa ni goal kick.
Wakianza kutokea nyuma, Magonifasa kutoka zoni ya 5, Elizabeth
Dakika moja tayari imekwisha ondoka kwenye zile tatu zilizoongezwa.
Hair Plan Desire save, cheza na Disconnector,
Haya, wanaanza haraka haraka. Disconnect. Amefuga nywele kweli kweli huyu. Anza nyuma kwa Kigiri.
Kiri anawekewa mali, Giri anaomba ukuta, Giri anaomba njia, anaicheza nyuma ya ukuta wa Josh Ombilombe,
Giri anaangalia, anatembea kama hataki. Sogeza mbele huku. Unafuatwa na Arabi.
anakaa vizuri na kuondosha mali ya Rabi Kiza,
Toa vizuri Jonathan.
umiliki kwa Petro Abe Jonathan tena anaucheza ndani ya 18, anakaa vizuri Arabi tena unapenya, mwamuzi anaifunika, ni foul, ananufaika Manyuki
Tuliza boli ile pale. Naangalia taanza na nani? Anajaza majaro huko lakini unagongwa kichwa kizuri. Arabi amesukumana pale. Foul. Alisukuma Lukamba Mfariji. Cornelio anakwenda kumwazibu pale.
kwenda kuicheza Africa Migration, kiungo punda mmiliki wa karibu mwa uwanja Rich Boy anaicheza ndani ya 18, nafasi nzuri, anakataa Suleiman, bado mali inaishi ile, mwamuzi anasema kwamba ni no foul, anatoa ishara ya mikono kwamba no penalty.
Foul. Haya. Anajaza huku na gonga kichwa. Hatari bado. Goal kick. Sumaili amewacha wende mje.
Mpira unarudi mita 6 kwenda kucheza Josephine Leza Nyavu wa Joshua Mbilombe,
Sema dogo simama, tutaki janja janja hapa. Haya, wanaanza haraka haraka. Jospin jaza pembeni huku.
Kaula na Sumail anawekewa Kaula tena, safari ni kwenda mbele na kwa mpira mrefu nafika kwake anamina tena pasi ni kuona, anaachiwa Kabare Mondi, inatolewa tena kwa Mlongecha, nafasi nzuri Kiri, kona
Suma Kaula Jean jaza pembeni ya Male. Block nzuri kabisa. Shusha Mlo. Hatari Kabwa Raymond. Mlongecha namna gani amekataa kabisa pale Giri. Kona.
ya tatu
Kona nyingine, dakika za jioni sana.
kwa faida ya Majogoo wa kambi.
Kipindi cha kwanza.
Bado Abetro Abe Hawajapata kona hata moja mpaka sasa.
Abeye kama anapumulia pumzi ya joto namna hii.
Ni kona anakwenda kuicheza Jean Yamal Master, mwili wa dhahabu.
Haya, na watu ni wengi kweli kweli, wamemjaa pale. Sheria ni kwamba atakayeonekana na tupa dawa adhabu itatolewa dhidi yake.
Mpira kinasubiriwa, anaweka wapi Majalo? Jean Yamal Master, dakika zikiwa ni 3 tu za kuchezwa, tayari dakika 2 zimekatika, ni sekunde kadhaa tu kumaliza kipindi cha kwanza.
Abeye wanalalamika pale, kuna mchezaji wa Bilombe ametupia dunguso hapa, njoo katazame mwamuzi.
45 zikiwa zimeyoyoma hivyo.
Kuna mtu alikuwa na tunguli hapa. Nasema subiri kwanza, subiri subiri. Abeye wanasema kuna tunguli hapa shehe.
Mwamuzi wa kati anakwenda kuongea na line 2 kujadili namna gani na nini cha kufanya katika dakika hizi.
Haya bwana. Haya, ameruhusu Yamal anakwenda kupaisha kona.
Unacheza mpira mrefu katika nafasi
Hatari, unagongwa kichwa, unakataliwa pale namna gani?
yuko chini, fair plan.
Blanco yupo chini, goalkeeper Deza.
Mwamuzi anaifunika, anasema kwamba icheze goal kick.
Muda wote tunaweza tukakwenda mapumziko. Haya, kama nilivyosema, dakika 45 za moto kweli kweli zimemalizika.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote.
Matokeo bado ni 0-0, si kwa Bilombe au kwa Abeye.
Ni muda wa dakika kuja kumaliza 45 za kipindi cha pili.
Muda wote ilikuwa na mimi Chazi Msambia Elengelela nikiwa na Omikane.
Tunawasihi mashabiki wote kubaki nje ya uwanja. Mashabiki msizame uwanjani, uwanja ubaki wazi.
Bila shaka kandanda ni nzuri, tusubiri tuone kipindi cha pili mambo atakuwaje.
Mashabiki tunawasihi kuzunguka nje ya uwanja, msizame uwanjani.
Bye bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Kuletea mimi ishara update.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, Chazi Msambia Elengelela nakuja tena kukutambulisha dakika zingine 45 za kipindi cha pili. Bado milango haijafunguka kwa timu zote mbili. Donge nono ambalo limewekwa kwa mchezaji ambaye atakayetoboa kwanza nyavu atapewa donge nono, lakini kama vile hawaitaki hivi, na timu ambayo itakayochukua ushindi leo watakuwa na zawadi.
Bado inasogezwa mpira unawekwa juu
Haya, tusubiri tuone ikiwa atashindikana leo, tutasubiri tuyaone ya kesho ambapo tutazishuhudia timu zingine.
mpira mrefu pembezoni mwa uwanja, anajaribu kuweka ukuta
Timu nyingine ngumu, mchezo mwingine mgumu ambao utakaopigwa utakuwa wa Abe Simba pamoja na Ghetto Boys bao.
pembezoni mwa uwanja tena Njoro Jean Kaula mwana wa Tembele
Haya, wanaanza haraka haraka pale, unaokolewa vizuri kabisa pale na disconnect.
mikono ya kwake
Haya, DJ sasa anatoroka.
tena safari
DJ bado anaangalia, tafuta mpenyo ule pale, lakini amekataa kabisa hapa Selemani.
Kaula Jean
Da, block nzuri kabisa, fantastic. Haya, Varane sasa.
ni Varane tena anasafiri
Varane nungunungu huyo. Tembea kama taki vile. Nungunungu anashusha huko akintafuta namna gani bado. Heka heka zile oho. Nini?
tafsiri gani? Ni kona ni mpira kucheza mita 6, ni mita 6.
Tafsiri gani? Goal kick.
Kick cheza Pesa Hair
Shambulio moja hatari kweli kweli mlo. Yupo chini hapa mchezaji wa timu ya Bei
amekaa chini mchezaji Disco Leta wa Shua kutoka zoni ya 5.
ya Bilombe. Jospin yupo pale na jezi yake ya kijivu, goalkeeper wa Bilombe. Walinzoea Maguru, leo sio Maguru, ni Jospin. Ni pinipini kweli.
Arteta yuko nyuma ya mali,
Nyarugusu. Haya.
anaweka pasi chini tena anakataa.
Hey.
Watendere Varane cheza na Blanco, ni njia za kutoka Mwabi tena anaizungusha katika
Free kick zingine hizo. Haya bwana Varane. Blanco. Weka mtu kizunguzungu pale. Jacques Kaula. Bado anazongwa zongwa. Kaula. Bado.
nawekwa pasi lakini inakaa vizuri tena, lakini mwamuzi anaifunika, anasema ni madhambi amechezewa Mwabi wa Tembere.
Tafuta mpenyo ule pale lakini imekataa. Chezea na mazambi pale.
Jean Kaula.
Foul. Hey. Anatembea kwa madaa. Wamisi wa Betro. Kameraman umechelewa kidogo, ungewaonesha mauno yale. Watu wa Marekani na wenyewe walione.
Dakika 52 zikiwa zimekatika, mpira mrefu unawekwa katika njia, anakataa
Aya, okay. Sogezwa kule lakini Gira amekataa.
Jonathan
Jonathan. Sogeza pale. Aya, hatari Lukamba.
Lukamba Parfait anaiparazisha ile nafasi nzuri tena,
Acha pembeni hapa. Bado wanakwenda nao.
afisa migration anapoteza mali.
Katikati ya uwanja pale namna gani amepoteza mpira ule pale Cornelio.
Jean Kaula mpira wa dhahabu anaupeleka lakini anakataa Goderick Kaula tena Sumae
Mimi na kwa Kemlo lakini nagongwa kichwa kizuri kabisa hapo na Alex. Sogeza Jakaula. Suma. Suma Jakaula tena. Hatari ya mali lakini umekwenda ovyo.
Alex kuweka kucheza ile njia Camacho Yoro
Rudisha tena huku hatari. Wanakwenda sasa.
Joro,
Garnacho Loro anaitafuna Garnacho Loro, cheza back pass Arteta anaucheza katika nafasi nzuri,
Garnacho, Arteta, namna gani? Lukamba, shoot off target,
cheza shot haijamlipa, off target.
kwenda ovyo.
Josephine anaucheza kwa kuanza mita 6
Jospin anaangalia ataanza na nani? Hivyo watoto wataki zawadi kweli ya mtu ambaye atakuwa kwanza kufunga bao au inakuwaje? Haya, anaanza chini chini pale, namna gani?
Ferrer uwanja kataa
Lukamba shusha pembeni huku, James Arteta, Arteta shoot off target nini? Kona.
ni kona ya kwanza
Hey, hey. Abeyo amepata kona ya kwanza hii kwenye kipindi hichi cha pili.
kutoka zoni ya 5, shoti nzuri kutoka
Amempima urefu golikipa na akaitika kwa kuelekezwa upande wa timu ya Bei.
baada ya kuchezewa visivyo Suleiman
Haya, Sli anaanza vizuri huku, chezwa kichwa kizuri katikati, Jacques Kaula le profesa bado namna gani pale?
Gongo magharibi mwa uwanja. Jean Kaula anaweka vizuri, anabatiza Kingo Punga katika njia ni Jonathan
Hey. Aha. Haya.
Kaula na Varane
Varane jaza pembeni kule namna gani?
anaiweka njia kwa vizuri ya Doto Jonathan
Papatu papatu zile. Jonathan Cornelio anaubutua kule, fuata kwa kasi sana mpira ule pale.
tena anaiweka juu katika njia kufuata huko
James Selemani amekataa.
kataa vizuri Suleiman. Shukran Varane,
Varane,
ni Shukran Varane tena katika njia zake Nengo hautapasi ya pili, nafasi nzuri Jonathan tena uliweka tackling na kugonga mpira nje, ni mali ya kurusha.
Varane bado anaubutua juu juu huku, anafuata kwa kasi pale. Utepe tayari umekwisha pandishwa nini? Offside. Alikuwa tayari amekwisha otea.
Mwamuzi anatafsiri ni offside. Offside. Ataanza nyuma Abe bara
Mchezaji wa Bei yupo chini
mchezaji Blanco,
kwa mbali
mwamuzi kumtafsiri kwamba alijenga kiuno tayari yupo Jonathan yuko chini, akihitaji huduma zaidi kutoka wachezaji hata madaktari ikiwa watahitajika.
kama ni Cornelio. No, si Cornelio, ni Jonathan. Cornelio namba 6 yake ile pale ameinuliwa. Amesimama Jonathan. Haya, wanaanza haraka haraka.
Ni dakika ya 65, matokeo ya 0-0 pande zote katika njia tena.
Jaza boli kule. Hatari. Arteta anafuata kwa kasi sana. James unaokolewa vizuri pale na
James tena back pass
haya, unarudishwa tena nyuma. Unashushwa Lukamba offside. Alikuwa tayari amekwisha tena Didier.
offside,
Jaribio nzuri kabisa hapa, wamejaribu hapa vijana wa Beye. Dakika 20 zimekwisha katika kipindi cha pili, bado 0-0.
weka manjano magharibi mwa uwanja, mchezaji Jean Kaula anapewa faida mwamuzi katika zoni ya 5.
Jakaula kachezea mazambi Lukamba. Arteta anaambiwa rudisha nyuma baba.
Super pass kwake Mr.
Haya,
Lukamba
Arteta anaanza pembeni huku, hatari.
Arteta na Garnacho. Garnacho tena cheza back pass kwa Claude Alex.
Garnacho, Arteta amepoteza.
Arteta anabatiza Mulo nayo faida anaiacha kwake Jean Yamal Master Mulo
Haya, hatari sasa. Mulo Yamale anashusha tena kwake Mlo, anazongwa zongwa kabisa na Alex, bado unatolewa nje
tia mkono pale na kurusha mali nje, maji ya kijaa haina budi kuyapunguza, ni mali ya kurusha.
wa kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Beye.
Naanza majogoo wa kambi mpira wa kutema na kwenda kuutema.
Heritier na kwenda kutambulishwa kwenye mchezo.
Sumail tena anajaribu kucheza mpira mrefu na kwenda zake nje, ni mali ya kucheza mita 6 kwa faida ya Desawa. Hair save, hair plan.
Imekuwaje hii? Mabadiliko, Jacques Kaula le profesa amekwenda bench,
Anazamisha Jean Kaula Mwami wa Tembere,
wameingiza chombo kingine kabisa kweli kweli,
nafasi yake anaichukua Heritier Jik,
Heritier na kwenda kutambulishwa kwenye mchezo na kivaa utepe,
yeye akiwa na jezi 11 mgongoni na nambari 7 tunayomzoea
amevishwa utepe Heritier Makambo.
Heritier kwenda kuchukua nafasi ya Jean Kaula. Dakika ya 66 imefanyika sabu ya kwanza ya mchezo.
Haya, wanaanza haraka haraka watu wa Bei.
Kuelekea njia za kupita Isa Lukamba Bazem Farid,
Jonathan wasubiri, mimi siwezi nikakufunga bwana, nenda kwa mchezaji wenu akakufunge. Haya, nisaidie hapa braza. Ateta anasema si mbaya, leta mkono nikushenyete.
mpira utachezwa fair play nadhani,
Sema leteni mpira huku tuanze fair play.
baada ya kuonekana kwamba mwamuzi ndiye aliyeusimamisha mchezo, lazima mpira uanzie mikononi mwake kisha kuitema kwa mchezaji na mali ya
Haya, wanaanza fair play. Giri jaza mali ile pale katikati, lakini unakataliwa na Paul Nasri.
Giri akataa
Ilitema kambo umechukuliwa. Haya, Suma jaza mali ile pale, tuliza vizuri kabisa pale, disconnect.
Sumail ukapasi kijiko Masud Peter Lubangani
Anza pembeni hapa, amepoteza mali ile pale Mlondani. Haya, Erite Makambo shusha pembeni kwa Kisumaili
Sumail katika njia zake Sumail
na pembeni huku hatari
Lo tena anaingia lakini bado anababatiza, weka cross,
Mlo. Haya, Suma anashusha kule ndani ya box, unaokolewa.
ndosha jaribio lile katika uwanja.
Disconnect. Ondoa jaribio lile pale.
James tena
Haya, je, cheza vizuri Varane.
Mlongecha mwili wa dhahabu Jamal Master, pasi naona ile
Block mzuri Yamal. Nadumbukiza kule namna gani akinitafuta.
nafasi nzuri tena Jonathan
Bado weka zina. Poteza mpira ule pale.
Ponasri
Blanco.
cheza katika njia za Blanco,
Blanco bado eka zile kwenda mje.
ni faul amecheza,
Ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Bilombe.
mwamuzi anatafsiri atoe faida mwenyeji kutoka zoni ya tano
Sema wekeni ball chini ni foul.
kwenda kucheza Giri,
Giri jaza vizuri kule, unachezwa vizuri kabisa hapa na Selemani.
cheza nyuma ya ukuta Ponasri
Haya, Paul Nasri anasindikiza huko, lakini amekataa kabisa hapa Arabi.
James under control, back pass tena katika uwanja Lukamba Baze
Chukua boli ile pale katikati. Lukamba amepoteza Yamale. Zongo zongo pale fundi. Sema wekeni mpira chini hapa. Cheza mazambi.
Jean Master baada ya kutendewa ndivyo sivyo.
Dakika 25 zimekatika kipindi cha pili. 0-0.
Arabi nyuma ya mali jaza Manjalo katika njia za kupita, nafasi nzuri
Arabi shusha boli ile pale, unagongwa kichwa kizuri. Giri sindikiza tena huku kwake Jonathan.
Giri tena Jonathan kucheza mali lakini bado nafasi Jonathan tena anaweka ukuta pale
Jonathan anazonga zongwa pale. Yeye na Blanco anaanza nyuma tena kwake Giri.
Giri weka Manjalo katika njia za kupita, kataa Suleiman
Giri anaanza vizuri huku. Nagongwa kichwa kizuri Silei. Wapo vizuri.
Jonathan wa kwanza Maniki baada
Haya, James ametolewa nje kwenda kupata matibabu. Na free kick inatengwa pale kuelekeza upande wa Bilombe. Yupo golini pale Jospin akiangalia ukuta wake ikiwa umesimama barabara, ukiwa umesimama fiti kwa mbali sana. Ni nani yule ambaye anakwenda kupiga free kick ile? Jonathan. Dogo unaniegemea. Maelekezo anakwenda kutolewa pale na mwamuzi.
free kick anaicheza na kuijaza
Anadumbukizwa, kuna gongwa kichwa kizuri kabisa pale.
Arabi Jonathan anairejesha tena lakini haina faida.
Nasema tokeni twende. Unarejeshwa tena, lakini goalkeeper Jospin anaunasa vizuri bila wasiwasi yote.
Kaanza nyuma mwenye namba 6 cheza mpira mrefu Jonathan
Haya, anaanza haraka haraka huku.
mpira mzuri anakataa Jonathan kwa hida under control Mulo
Nafuata kwa kazi. Kazi inakuwa ni ngumu kweli kweli. Haya, Mulo.
Mulo tena cheza na Ivan
Haya, Yamale katikati.
Mulo tafuta njia Mulo tena acha Ponnazi cheza 1-2 anakataa Jonathan Mwamuzi anakataa anasema kuna foul ananufaika Jogoo wa Sambo
Mulo tena bado tafuta mpenyo. Paul Nasri anasogeza kwa, lakini chezana mazambi, foul. Ligongwa buti la kiushikaji pale. Ni foul. Lukamba amecheza vizuri kwenye huu mchezo. Yupo fit kweli kweli. Amesumbua katikati.
kwenda kucheza Suleiman
Wesele we. Jaza vizuri boli ile pale. Cheza vizuri golikipa Deza.
cheza Sasa mpira mrefu
Haya, na wao wanaanza huku haraka haraka.
Didier nauacha
Haya, Garnacho cheza pembeni huku, hatari.
cheza kwa Didier
Arteta anza nyuma tena pembeni huku, Lukamba hatari, James J shoot off target.
pita juu ya mlango,
Mabadiliko kwa upande wa timu ya Bei,
ubao unapanda kwenda kuchukua nafasi Silva
anakwenda benchi nani?
Mbegu kutoka Brazil
Didier.
kwenda kuchukua nafasi ya Didier, mchezaji ambaye
Tambulisho kwenye mchezo Zakaria.
kutosha na dakika hizi mchezwa.
Oh, sorry, Silva
Silva katika uwanja mguu wa kushoto unaoishi
namba 10, unabakije mje brother. Yupo chini pale mchezaji wa Bilombe
yuko chini, mchezaji ambaye anaonekana ni Paul Nasri akipokea huduma kutoka wachezaji wenzake.
Sadiki
Daktari wa timu anahitajika kwenda kutoa huduma zaidi,
Paul Nasri. Kimtazama Kabwe na Shukrani kama wanataka kufanana vile, na kimo paka na vichwa, na ni mijitu kweli kweli, ambao wana miraba minne. Raymond naye akijaribu kupandisha hicho kipensi hapo. Aha. Sadiki Paul Nasri bado anapewa matibabu hapa. Shughuli imekuwa ni pevu hii. Sadiki Paul Nasri
anaozamishwa Paul Nasri bado kuonekana kwamba huenda
toka nalia,
majeraha yake ni makubwa,
napelekwa mgongoni hapa.
watoto wadogo wametoa ofa
Shughuli imekuwaje? Paul Nasri Sadiki, mara yangu ya kwanza kumwona akitoka nje akiwa anachechemea, akiwa ametolewa kwa staili hii.
katika anayo zawadi, lakini mpaka sasa tunaona kwamba huenda hii zawadi ambayo itapata ushindi wa siku ya leo
Shughuli imekuwa ni ngumu hii.
kwa watoto wadogo ambao ndio wafadhili wakubwa sana
Dakika 33 kipindi cha pili.
Championship. Ni muda sasa
Wanamuuliza vipi shehe, utaendelea na mchezo?
pande mbili, hii
Subiri kwanza nijaribu nyonga ikiwa zitakaa vizuri.
kurudi au zawadi hii hapa
Haya, wanaanza haraka haraka huku.
dakika
Selemani we. Selemani mtoto tundu kweli kweli huyu. Dumbukiza huku nagongwa kichwa kizuri na disconnect.
Mr.
Lukamba anaangalia.
Lukamba ambazo anaiweka katika njia
Weka mali safi kabisa hapa kwa Arteta.
Arteta, weka pasi kwa Kiganacho,
Michael. Sambaza upendo vizuri Garnacho.
naondoshwa nje, kurusha kwa faida ya Abet Rohabe,
Mekataliwa kabisa hapa na Sumail. Haya, wanarusha haraka haraka Arteta. Arteta bado.
pasi fupi
Anza pembeni huku. Wanaanza vizuri kabisa pale, hatari Silva.
Silva Mbegu kutoka
Naanza nyuma huku kwake Jonathan.
weka machaba
Anainua huku na kwa kichwa. Ah!
what a header! Nafasi nzuri ile ya Arteta, cheza vizuri kweli, shot alikuwa mbali, mpira unatengwa kwa faida ya majogoo wa kambi.
Ah! Sema rudisha mpira nyuma. Dakika inakwenda 42.
Sumail anaweka mpira mrefu, anakataliwa.
Sumaili anamimina lakini umekwenda ovyo.
Arteta, baba mzazi Arteta anaitema wapi?
Arteta dumbukiza boli kule lakini tafuta Silva. Silva anainua vizuri huku, hakuna mtu. Fuata kwa kasi sana Sulemani.
Suleiman,
Sele.
Suleiman tena
Wewe Sele wewe, anaanza pale na
Arabi,
Arabi pale.
mpira mrefu utafuta
Jaza kule lakini namna gani?
Jonathan, unarushwa kwa faida ya dakika
Jonathan. Papatu papatu umekataa kukaa. Mabadiliko.
inafanyika sub,
Dakika 43 Rika.
sirika unazama nje,
Watu wa Alliance watakagi kumuona huyu mtoto.
Nyongecha
Aliwaumiza sana
maajabu kutoka kwa Rika,
na kwenda benchi mlo.
soka anakuja kuyatenda Rika sasa, nafasi yake 10 leo
Rika anaingia. Atafanya kama yale aliyoyafanya siku.
sivyo,
Arteta Michael.
Ameuonyesha Arteta kweli kweli.
Tembea
Wanaanza boli vizuri.
na kwa mpira mrefu katika njia, nafasi nzuri kumtafuta
Jonathan mimi na boli ile pale unagongwa kichwa lakini bado hey. Cheza kwa pakacha, namuona golikipa pale Jaspin.
mrefu kwake Rika. Huyu ni mwenye maajabu ya huu mchezo, maajabu ya Rika katika na ulimwengu wa
Rika anaangalia. Amepenyeza Rika. Ameanza vizuri kule akimwona Rika, Raymond Kabwe. Disconnect amesimama pale. Raymond Kabwe kakutana na mtoto mwingine na shiba kweli kweli huyu.
kwenda nje ule 6
Maana Kabwe anatumia nguvu nyingi.
cheza goal kick
Kakutana na disconnect na ni disconnect kweli kweli. Yupo chini pale Cornelio.
ya 80 na
Hali ni tete.
bado
Dakika moja tu hapa. 44 na kwenda 45.
yuko chini afisa migration.
Dakika ngapi ambazo zitakazoongezwa kwa kufidia muda?
Huyu ndio mbeba mizigo yote ya katikati mwa uwanja,
Subiri tuone kwenye hizi dakika.
game za
Bado yupo chini pale Cornelio.
game ya leo. Boli limetembea, sheria 17 zimesimamiwa vyema, wachezaji pande zote wamecheza katika viwango vya kimataifa. Ifike hatua sasa shirikisho ya kambi ituombee mechi ya urafiki na Young Africans, tuone kwanza, tujipime au tutakufa ngapi kule. Anakwenda nje ya kiungo punda
Na kuongezwa
kwenda kufidia zile dakika ambazo zimekatika.
dakika 9 zimekwenda kuongezwa kwenye kutaka kufidia muda ambao uliopotea.
Kwa faida anakwenda kuchukua, weka cross ndefu mwenye maajabu ya soka Eric
Haya, wanaanza Heritier Makambo, papatu zile namna gani?
amekaa vizuri, kuta wa moto
Kosa kosa pale. Walikaa vizuri ukuta wa timu ya Abeye.
manini ya kurushwa
Vijana wa mama ale
Claude Alex anapewa mkono wa nyane,
rusha vizuri pale namna gani? Rika alijaribu kuzuia pale la namna gani? Haya, Sumaili jaza kule, lakini disconnect amekataa.
bapa ile inajaza cross, utafuta disconnect mawasiliano,
Anauinua tena huko, lakini amekataa tena. Suma sogeza tena kichwa.
gongo hela tena Garnacho sogeza Rika, maajabu ni kwako baba, kutegemea Bilombe.
Haya, Garnacho anauinua Rika, acha pembeni hapa. Rika tena, Rika anaangalia ataanza na nani?
Sabu ya
Acha pembeni kwake Sumaili, anaujaza kule akintafuta Raymond, lakini umekwenda ovyo.
Somalia
Haya, Varane
kubwa ni dawa control Eritie
Heritier Makambo namna gani amegonga kule akintafuta
cheza mali Jonathan
Ndayisenga Juru, lakini umekwenda ovyo.
anapenyeza vizuri Jonathan Silva mtaalamu Silva Messi mbegu
Haya, Silva. Hey.
kiwango cha mafanikio yuko
Silva anauinua huko lakini amekataa kabisa hapa vizuri. Good block Suleiman.
vizuri Suleiman anaipenyeza kwake Eritie, anakaa vizuri tena Eritie
Anza pembeni huko. Heritier anaangalia ataanza na nani? Pembeni kwake Yamale. Anza nyuma tena huko kwake Arabi.
Arabi kiza mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta kile kijana anaondosha mpira ule, anaisogeza katika nafasi, anatafuta njia, anakaa vizuri Suleiman, umiliki kwa Joshua Bilombe za Jamal Masa mtaalamu mwili wa dhahabu, pasi
Jaza vizuri huko akintafuta Raymond, lakini unagongwa kichwa na Geire. Namna gani Sele? Jaza pembeni huko Yamale. Yamale anaangalia. Dumbukiza bwana namna gani amekataa kabisa hapa. Ah, Alex.
za Yamal
Bado Yamale. Weka mtu kizunguzungu pale. Refa anasema inuka tuendelee na ball. Arteta anza pembeni huko lakini bado heka heka zile amekataa.
pamoja na tafsiri
Mabadiliko foul na goli kuelekeza upande wa timu ya Beye.
sabu inafanyika kwenda kuchukua nafasi Jamba juu,
Cornelio amekwenda bench. Ametambulishwa kwenye mchezo
Jamba nafasi chukua nafasi ya afisa migration kiungo punda Cornelio Pic Rouge.
Jamba. Na yupo chini pale mchezaji wa Beye Alex Claude, madaktari wanaitwa.
Madaktari wanahitajika kwenda zaidi baada ya kuonekana kwamba majeraha makubwa ambayo aliyapata mchezaji wa minuti 35 mpaka sasa matokeo ni 0-0 pande zote.
Dakika 3 zimekatika, shindi katika mchezo huu. Anakwenda nje Claude Alex, amekichafua vyema kabisa ndani ya dakika 90, lakini dakika 9 hizi zimekuwa ngumu sana kwa upande wake.
Alex Claude
Alipambana vyema dhidi ya Mlembeche,
anaondolewa hapo, tunasubiri tupate ripoti ya madaktari ikiwa ataendelea na mchezo au la.
lakini pia akapewa mzigo wa rika, bado alijaribu kuonyesha umahiri na kumudu. Sasa anakwenda nje Claude Alex
Alex kwa jinsi anavyotoka sidhani kama ataendelea na mchezo.
amekata vizuri njia yake hii.
Raymond
Mpira unatengwa kwa faida ya Majogoo wa Kambi, ni free kick ya thamani.
yupo pale,
Macho yote ni kwake
Raymond yupo pale,
Kabwe Raymond Casemiro mzaliwa, wanaruhusiwa kucheza.
mzaliwa naye yuko pale.
Inawekwa nyuma ya ukuta
Haya, Kabwe anadumbukiza kule, cheza vizuri goalkeeper Deza.
Kibwana Jitu Hair Plan ni wa kwanza kucheza mpira, ni mali ya kutema sasa, anaitema
Deza we. Haya bwana, tajaza watoto wa kike mimba huyu.
weka macharo magharibi mwa uwanja katika njia za barani.
Hey.
Shukran
Maana nishasikia hapo usiniuie.
Erite
Haya, tayari Eritie Ebeneza Erije anasogeza tena Eritie tayari, shusha wow!
anatawala katika uwanja. Erite Jonathan anamsimamia Erite
Kona.
amekataa disconnect. Peter Lubanga Masud
Ah. Hey.
amekaa vizuri sana mpaka sasa.
Tayari dakika 5 zimekwenda kwenye saa yangu hapa.
Mashindano kwa moja dhidi ya Peter Lubanga disconnect Masudi ameyashinda yote.
Wanaomba boli nyingine, tufanye haraka haraka tusicheleweshe muda.
Hakuna mchezaji wa SSC Nyumba ambaye amenufaika, hasa disconnect akiwa mbele yake. Dakika 5 zimekatika ndani ya dakika 9 zilizoongezwa ni dakika
Haya, tazama kona na kwenda kuchongwa kuelekezwa upande wa timu ya Bei.
90 za maandalizi katika Seven Stadium.
Pena jioni sana hii.
Ishara Update, lakini pia anapatikana kwenye mitandao yangu naitwa Ishara Media na kuhabarisha vilivyo sana pale. Nafasi nzuri tena yako
Haya, subiri tuone.
imejazwa ndani ya 18
Chongwa vizuri na unatolewa. Ah.
ndani ya 18, acrobatic Arteta punguza jahazi hilo.
We. Hey.
Kisa Varane anairejesha tabu tena pale
Haya, Rabi cheza na Varane. Anarudisha tena mashambulio kule kule, lakini
disconnect amekaa vizuri pale.
Raymond Kabwe yupo chini pale, disconnect.
Mwamuzi mchezo kwanza baada ya kuonekana disconnect
Kabwe nini? Amesimama. Oho.
ameinuka disconnect kuendelea na mchezo
Haya bwana, ameinuka tayari.
kwenda kuicheza Deza Hair Plan,
Sema nipo nginja nginja. Nipo fit.
Hair Plan Deza
Haya, wanaanza vizuri mpira ule pale. Bado eka eka zile.
Casemiro mzaliwa weka vizuri, anatema kwake Kazem Mr.
Haya, cheza vizuri kabisa pale Nzaliwa.
Lukamba ameonyesha meno ya viatu Mfariji, mwamuzi ameifunika, anatoa foul
Ameunawa mpira Lukamba. Dakika 6 zimekwisha ondoka.
kwa Majogoo wa Kambi
Naitwa Rudi huku Lukamba. Madogo tulia.
kucheza Casemiro mzaliwa, Casemiro mzaliwa anaucheza
Shusha boli kula tayari.
Kanada
Unaokolewa Giri.
Heritier imekuwa hautapaa
Finya mtu pale Ritie. Na upiga kofi mpira ule pale hatari.
ile inamtafuta mtu lakini tayari offside.
Offside.
Mpira unatengwa kwa faida Nyuki wa zone ya 5.
Haya, Giri.
Mwamuzi anasema kwamba mpira urudi nyuma,
Sema rudisha nyuma. Sio hapo niliposemea.
ameruhusiwa Giri kucheza mpira huu wa
Giri anaangalia. Nini? Boli inafanyaje hii?
anaucheza
Haya, wanaanza haraka haraka huku. Cheza kichwa vizuri.
Kataa ile Mr.
Haya, Lukamba tena anasogeza boli ile pale hatari. Silva seleleka vizuri kabisa Sulemani.
Tackling nzuri. Suleiman tena. Mpira kama nje, lakini mwamuzi
Haya bwana, amekwisha rusha lakini bado mchezaji upo chini hapo wa Bilombe.
Varane. Dakika 8 zimekatika, huenda mpira ukamalizikia hapa
Akisimama hapo itakuwa imeisha.
kwenye zile dakika kadhaa za mwamuzi.
0-0 donge nono ambayo iliyotolewa kwa mchezaji ambaye atakayekuwa kwanza kufunga bao nimeondoka nayo. Wameshindwa kutoboa. Tusubiri michezo ya kesho ikiwa itakuwaje.
Huduma kutoka kwa daktari inahitajika zaidi kwa mchezaji.
Daktari wanaitwa
Tunashuhudia madaktari wawili wa
yupo chini pale, Dr. Amani.
huduma zaidi.
Mashabiki mandazi tayari wamekwishaanza kuondoka. Wale wanaoishi mbali tayari wamekwishaanza kukata tiketi za mabodaboda kwa kurudi.
Mchezaji bora anaweza
Dakika 9 tayari zimekatika.
sasa bakwagi wawili.
Mchezaji bora wa wiki atakuwa na zawadi yake.
Huduma kwa Varane, shukrani bado inaendelea.
Kama kuna zawadi hizo zote Rika inabidi apewe leo.
Wadhamini wetu ni watoto wadogo kwa mara ya pili sasa kuja kuiteka Kigoma.
Hapana, huyu jamaa
Kwa mara ya pili
Arteta anapelekwa na Dr. Amani kule.
18 alionekana muda mchache sana.
na mimi tena tunaendelea kutoa shukrani kwa rais shirikisho kambumbu Nyarugusu Abema Yele Kinwa amekuwa moja kati ya watu ambao
Amerusha muda wote, mpira unaweza ukamalizika.
ifike hatua
Dakika 90 za moto kweli kweli.
ya kumpa pole.
Wanaume wameonesha wanaume wao. Haya, hatari Arteta.
Kataliwa ile kwenda nje, mwamuzi goal kick anaanza Jospin.
Goal kick. Wachezaji wote wamekwisha choka wote. Haya, dakika 90 shughuli. Mchezo umemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Bilombe amekataa uteja. Bilombe amekataa kupigwa mara ya pili kwenye ligi ya watoto wadogo. Ngoma imetoka draw, sio kwa Bilombe au kwa timu ya Beye. Zawadi ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya mchezaji ambaye atakayekuwa kwanza kutoboa nyavu imerudi. Muda wote ulikuwa na mimi Chazi Msambi Lengelela nikiwa na Omi Kikofia. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii